Mimi nakwambia wewe unaona mimi nakudanganya.
Ni kwa karatasi nyeupe.
Nilikuwa ndio maana mimi nimekuambia mwanangu, mimi sioni hakuna.
Hamna.
Wewe shida muda wote unahisi masiara. Mimi nina tatizo mshikaji wangu, mimi nina tatizo.
Mwanangu kweli hamna.
Sasa nafanyaje? Nafanyaje?
Ngoja kwanza sasa. Mshikaji wangu. Hapa cha msingi. Sawa. Hapa. Inabidi kwanza twende nyumbani. Twende nyumbani kwanza. Tukishaenda nyumbani tukatafakari kitu kimoja. We yule mtu wako mko naye vizuri?
Mke wangu mimi vizuri, hamna shida. Mke wangu mimi vizuri, yani kwamba ni mke wangu? Hapana.
We kabla mke wako kuwa na mahusiano.
Nishakuwa nao wengi, wewe unaelewa kipindi kile tunabadilisha badilisha mademu, wala hawana shida sidhani.
Au twende kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu.
Labda hapo kwa mtaalamu. Hata mimi nahisi huu mchezo brother.
Twende kwa mtaalamu.
Huu mchezo au humu tunamfanya biashara vyetu, humu tunaoneana wivu sana.
Ila nyie watu kuna watu wa makatili. Yaani unaenda kufukuka. Katika siku ambazo nimechoka akili, moyo na ubongo. Ni leo.
Kwa nini?
Unajua kuna vitu nimevipata leo. Kuna taarifa ziko kwenye akili yangu. Yaani ubongo wa mbele wakati na wa nyuma naona kama yani unakosa ushirikiano. Yaani najaribu kudigest naona kama havimeng'enyeki hivi.
Kuna nini kwani?
Duniani kuna mambo. Anye duniani kuna mambo. Yaani unamfahamu rafiki yangu yule nani Rashford?
Namfahamu mume wangu.
Yaani kuna kitu kaniambia leo. Anyways,
Kitu gani mume wangu?
Duniani nyinyi kuna mambo. Duniani. Ila sasa nisisikie umemwambia mtu.
Ondoa shaka mume wangu. Kwani kuna nini?
Yaani nikisikia mke wangu umetoa hizi taarifa nje, utanivunja moyo. Hivi unaweza kuamini mtu anaweza akapoteza sehemu zake za siri?
Shanza masiara yako sasa.
Sio kwamba anakufanyia masiara.
Ni nini?
Na yule rafiki yangu. Na sio kwamba tu ameniambia. Unajua mpaka nimehakiki mimi mwenyewe.
Ha? Sehemu za siri?
Mimi mke wangu ninachokuambia sio kwamba ni utani.
Shemu huyu huyu au mwingine unayemwongelea wewe?
Kwani mimi alikuwa nimetaja jina gani? Si nimetaja Rashfo.
Ndiyo, nikajua Rashfo mwingine.
Hana.
Ameiba, amemdhulumu mtu, ametembea na mke wa mtu au kuna nini?
Nimemuuliza mimi mwenyewe. Hajatembea na mke wa mtu, hajaiba, hajadhulumu. Yaani Rashford nimejaribu kumuuliza maswali ya kina na kumdadisi. Ameniambia bro, sijafanya kitu chochote. Lakini hilo la kuchezewa, yule kweli amepigwa. Yule amepigwa, mimi nakwambia ukweli.
Haya, kwa umemshauri nini?
Yaani mimi nilichomshauri nikamwambia hivi, inabidi tuende kwa mtaalamu.
Umejuaje mume wangu? Afu yule bibi yetu yule si anahusika na hayo mambo. Kwani tusimpeleke kule kwa bibi?
Hapo umeongea jambo la msingi.
Maskini, ila binadamu wabaya.
Hawa watu sio watu wabaya. Kwa sababu yani kama yani unajua na imagine kama ingekuwa ndo mimi.
Mungu wangu.
Alafu ndo awe.
Mume wangu, samahani. Kwani mke wake anajua?
Mke wake sidhani kama hata kama yani awe. Mimi unafikiri mimi ningekutana na hilo tukio ningekuja kukwambia kirahisi rahisi? Awe ngumu sana. Sikia. Ngoja mimi nifanye kitu kimoja. Nitoke hapa nikafanya mambo yangu fulani hivi. Alafu taangalia namna ya kufanya. Angalau pia nikamchukue tu nimpeleke sehemu hivi, kwa sababu yani inawezekana kama ambavyo akili yangu haijakaa sawa, najua itakuwa ni mara mbili.
Mzee wangu, unajua kilichonileta hapa ni kuhitaji kujua vipi kuhusu jambo langu na umefikia wapi.
Lile jambo nimelifuatilia. Nimelifuatilia na nimepata jawabu. Yeah. Kuna bwana mmoja, huyu bwana yuko Iringa. Nina imani kama utakwenda kuonana naye tatizo litakuwa limeisha.
Unataka kuniambia huyo mtu ana uhakika kumaliza tatizo langu mzee?
Asilimia zote. Yaani nina uhakika na huyo mtu. Nikaa nikafikiria, nikakumbuka kwamba mzee Makatakata atakusaidia sana.
Se Mungu mkubwa. Kiukweli leo nimeamini kwamba mkubwa ni dawa. Nitakushukuru sana babangu, na sijui ni kiasi gani nitakupa shukrani zangu.
Hamna. Yaani kiukweli hata mimi ili jambo limeniuma sana mwanangu. Na ndio maana nikabidi niumize kichwa sana. Lakini nakuhakikishia kienda kwa mzee Makatakata tatizo limeisha.
Nitashukuru sana mzee. Yaani ukinifanyia hivyo kiukweli nitashukuru.
Halina shaka.
Naomba mzee wangu nisaidie.
Ninaye namba yake hapa, naweza nikakupa.
Baba, nitashukuru. Sasa kwa huyo mtu naweza kwenda lini? Hata kesho labda?
Wewe tu. Kiamua kesho, kesho kutwa.
Baba, niseme ninashukuru sana.
Haina shaka.
Unaomba namba yake.
Unaye simu hapa?
Naye.
Haya.
Leo kifua ndio kinaniuma, sio kila siku. Muda mwingine nakuwa nimechoka, lakini leo usimuona hata nimewahi kurudi nyumbani. Kifua kinaniuma, siko sawa leo.
Basi mume wangu pole.
Sawa. Sasa nini mke wangu na wewe nini sasa tena? Mbona unielewi, unataka nini tena? Sishakuelewesha.
Mume wangu kidogo tu.
Kitu kwa nini wewe? Nishakwambia leo siko sawa, mimi kifua kinaniuma mke wangu. Niongee kwa lugha gani jamani, tuelewane?
Lakini nimekumisi mume wangu.
I know mimi, lakini sasa siko sawa.
Sawa, kifua mimi kinaniuma. Angalia hata jinsi ninavyoongea. Siko sawa. Kwa mwelewa basi mke wangu. Na mimi natamani nikutimizie kile unachokitaka wewe, lakini siko okay. Nielewe basi.
Aya, suwe sisa mwaya. Ya wanadamu. Makuru na sina dodo. Haya mwaya, karibu mwanadamu.
Asante sana.
Mimi nimekuja kusafisha njia mama. Mimi ni mama tu bibi. Siwezi matatizo yako, nimeyaona tu. Lakini kwanza naona aibu. Hayo matatizo navyoyaona siwezi.
Ndio, ndio, ndio.
Hapa nitampisha babu yako, mtakuja mtaelewana wanawake.
Ndio.
Tunakaa pembeni.
Ndio, ndio.
Haya, mimi nasafiri.
Asante.
Nimekuja kusafisha njia ya babu.
Asante sana.
Haya. Ekyambere toina bukwato. Ekyakabiri toina busoburungi. Waitu ni mbaza inywa bali kugenda. Kumbonera rundwa. Rubundo rwa Nyabashekia. Habari yako?
Aisee, sio salama kabisa mtaalamu, na ndio maana nimekuja kwako.
Rubundo rwa Nyabashekia. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Hapana. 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 Kijana,
Ndio.
unataka kuniua?
Kwa nini mtaalamu?
Matatizo yako ni makubwa. Gahango muno makubwa. Binadamu watu wazuri. Binadamu ni watu wabaya. Baya, nyinyi watu wabaya sana. Nyinyi hamna huruma, hamna moyo. Lakini umefika kwa mganga Kibegi. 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 Kibegi.
Ndiyo mganga Kibegi.
Japokuwa matatizo yako ni makubwa sana, yamenikaba, yamenihuzunisha pia,
Ndiyo.
lakini yote kuanzia udogoni mpaka ukubwani nimeyaona.
Ndiyo.
Kibegi. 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 Sasa nataka wewe mwenyewe kwa mdomo wako na ulimi wako uniambie matatizo yako wewe mwenyewe, ili ni compare na ya kwangu, nilinganishe na haya niliyoyaona, kama ni kweli, maana siamini.
Ndiyo.
Binadamu sio watu wazuri, huwezi kufanyiwa hivi.
Nikwambie mimi.
Niambie matatizo yako yote, usinidanganye, maana nishayaona.
Sawa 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 sawa. Siwezi kukudanganya mtaalamu, kwa sababu mimi nimekuja hapa na niko na tatizo kubwa. Lazima nikwambie ukweli ili niweze kupata tiba yake. Mtaalamu, kama ilivyo ada kwamba Waafrika wengi vyoo vyetu viko nje, hatujazoea kuwa na matengenezo ya vyoo vya ndani. Nilitoka zangu na maji yangu kwenye ndoo kwenda kuoga, nimejimwagia kopo la kwanza, la pili nikapaka sabuni, na kuja kujitazama sehemu zangu za siri hakuna. Yaani hivi ninavyokuambia wewe, huku sina kitu chochote.
Kijana, umekuja kunijaribisha mimi, unanitesti, unatesti zali.
Hamna mganga.
Wewe hauna hizo sehemu.
Ndio sina. Sina, naomba uniamini, haki ya Mungu. Nashika udongo, sina. Sina sehemu zangu za siri, na hilo ndio tatizo langu kubwa lililofanya nikakutafuta wewe, nikiamini kabisa wewe unitazamie tatizo hili limetokea na nini na nini kipo na nani amesababisha hili tatizo.
Nilitaka nidhibitishe, sio kwamba nakataa.
Ndio.
Mimi mwenyewe nimeona wenye kibegi. Wewe una kazi baba, wewe biashara huna, wewe nyumba huna, kaka wewe ofisi huna.
Ndio sina. Ndio. Ndio.
Uongo uongo, uongo uongo.
Ni kweli sina. Sina kweli.
Kibegi, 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 kibegi. Haya, sasa mimi nitakupa masharti yangu,
Ndio.
maana hili tatizo hili nilivyoliperuzi nikaliangalia,
Ndio. Ndio.
hili tatizo limetokea magharibi,
Ndio.
jua linakochomoza ndo kuna shida, lakini linakozama pako shwari.
Ndio, nashukuru sana, nashukuru sana mtaalamu.
Sasa nitakupa masharti yangu mawili,
Ndio.
ukiyakamilisha hayo tiba yako iko wazi.
Ndio.
Kibegi. Sharti la kwanza, ili tuanze kutengeneza dawa, inabidi ukaniletee sisimizi anayebehua.
Sisimizi anayebeiua?
Sisimizi anayebehua.
Sasa mimi nitampata wapi huyo sisimizi? Na nitajua sawa, sisimizi wapo, lakini mtaalamu, nitajuaje kama huyu sisimizi ndio huyu unayemtaka wewe?
Kwako ni ngumu, lakini kwa mganga Kibegi lolote linawezekana. Ni pesa kidogo, mimi natumia mizimu yangu kumwangalia ni yupi kwa wakati upi sisimizi anabeua, namuona.
Labda kama itatakiwa pesa sawa, lakini mimi siwezi kujua sisimizi wa aina gani. Ni kwangu inakuwa ni ngumu sana.
Basi sawa, nisije nikaonekana labda mimi nakupa masharti ambayo yawezi, labda napenda hela yako. Hapana. Basi kaniletee jasho la mende. Huyu mende tu achoni jasho lake.
Mtaalamu, sharti la kwanza nimeshindwa, ili sharti la pili nalo ni gumu. Kuna ya mende ambaye anatoka jasho.
Mende ana jasho, kuwa uyaone. Mende akizunguka chooni raundi kama 15 lazima atoke jasho. Chini ya jua, joto la Dar es Salaam, joto linavyowaka jua hili, mende akose jasho. Lakini kwa macho ya kibinadamu bado hawezi kuona. Ndio maana ngaitwa mganga Kibegi, ukitoa hela kidogo mimi nalipata hilo jasho, lakini bado sitaki hela yako, maana mimi mizimu yangu ni inatibu kweli. Nakupa lingine rahisi, kaniletee machozi ya mama mjamzito, hilo unaliweza.
Machozi ya mama mjamzito?
Sadaka.
Mtaalamu, mimi mke wangu hayuko na mimba, na isitoshe nitawezaje kuyatafuta hayo machozi unayoyataka wewe ya mama mjamzito?
Tunataka chozi la mama mjamzito yoyote, hilo ni rahisi. Hasa hivi mimba zimekuwa nyingi, joto unavyolijua hili la Dar es Salaam, watu hawaweki kikaptura ndani, wanalala wako wazi, mimba nje nje. Katafute hiyo hiyo rahisi. Ukishindwa hayo, rudi hapa. Kila sharti moja milioni 20 talitafuta mwenyewe.
Milioni 20?
Kijana waweza kwenda.
Sawa.
La mwisho hilo ni rahisi, natumaini utafanikiwa, ila ukishindwa njoo na hela, mimi nitatafuta. Kibegi.
Sawa.
Haya,
Ngoja nikajaribu la mama huyu baba.
hilo rahisi, najua utapata. Wapo wakina mama wengi sasa hivi wanalala bila kutia kikaptura ndani, mimba zipo. Kibegi. Haya. Yabere toina bukwatu ekyakabiri toina buso bulungi nokirwenya wawa. Bibi.
Kilichofanya nikutoe pale kwa shemeji na kuja hapa ni kitu kimoja, rafiki yangu. Nimeenda kwa mtaalamu.
Yule ambaye nilikuwa tumeongea mara ya kwanza.
Yes, nimeenda kwa yule mtaalamu. Kiukweli ameahidi kunisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Na aliponiahidi nikaona kabisa kwamba anapoonekana ana uhakika wa kuweza kunisaidia kwa jinsi nilivyomuona. Lakini kunisaidia kwake brother, kuna masharti amenipa anatakiwa kuyafanya.
Masharti gani ya nani ya kutoa? Siku hizi watu hawakai kutoa mama wazazi.
Hajaongea hicho kuhusu kutoa mzazi. Ila ameniambia anataka masharti ambayo niyatimize mimi, nitafute machozi ya mama mjamzito, na maanisha mtu yeyote ambaye ni mjamzito.
Sasa kama issue ni ya machozi ya mjamzito, mbona hilo swala ni rahisi?
Hilo swala ni rahisi ndugu yangu, hebu nisikilize. Kama ni issue ya machozi ya mama mjamzito na hospitali ziko nyingi, hilo swala ambalo tunaweza tukalikava. Hivi wakati yule mama mjamzito pale anataka kujifungua, si huo analia sana. Tukaongea pale, tukachukua jukumu tu, tukasema tuongee na dokta pale afanye utaratibu, ile mama analia ya machozi machozi pale akakinga. Hilo swala lako tunalikamilisha, maana mambo yanaenda.
Usiongee hivyo. Ngoja.
Ngoja nikwambie.
Iko hivi. Hayo unayoyawaza wewe saizi, mwenzio tayari nimekwisha jaribu kuyafanya na daktari kanithibitishia kwamba hili jambo kilifanya haliruhusiwi kiserikali, ni kosa. Sasa baada ya kukaa kufikiria, nikafikiria nikagundua nani anaweza kunisaidia.
Ndio.
Nikagundua wewe rafiki yangu ambaye ndio familia yangu, ndugu yangu, tumeishi kwa uzuri toka ni wadogo mpaka tunafikia umri wa kujitambua, ni wewe.
Na mimi ndugu yangu nikwambie tu kitu kimoja.
Ndio.
Yaani katika hivyo vyote ambavyo wewe unaviongea, katika hayo masuala yote unaongea, ukumbuke Rashi, wewe ni ndugu yangu, wewe ni damu yangu, wewe ni familia yangu, wewe sikuchukulii kama rafiki.
Ndio.
Na nilishakwambia tangu mara ya kwanza, jambo lako jambo langu, namna ambavyo unaumia ndivyo ambavyo mimi ninaumia. Yaani vitu ambavyo vimekutokea wewe ninaona ni kama nadhalilika na mimi yani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wewe usione shida, yani kama kuna mambo ambayo yanakusumbua, yani usione shida tu, tunashirikishana ndugu yangu, tunamaliza.
Ni kweli ndugu yangu. Sasa okay, iko hivi kaka. Mke wako wewe ni mjamzito. Nilikuwa ninaomba unisaidie machozi ya shemeji niyapate.
Ndio.